Hivyo una mashaka pengine baada ya yale majibu alipatwa na hasira na kuamua kuwaua. Ukishafanya hiyo kazi yangu, mimi na wewe tutakuwa tumemalizana.
Dokta ndio tayari kashapewa maelekezo hapo. Sasa afanyeje? Akubali video ziweze kupostiwa, apate aibu, kumbuka na familia, lakini aweze kufanikisha lengo la Kathe kwamba aende polisi na kuweza kuambia kwamba aliyesababisha kifo cha mke wake na Matilda ni huyo Manyanya, ili kusudi Manyanya aweze kuwekwa ndani kwa ushahidi huo ambao dokta atakuwa ameutoa kwamba alimpa taarifa za kuwa yule mtoto hakuwa wa kwake. Kwa hivyo baada ya hapo alipata hasira na kuanza kumuua. Huo ni mpango ambao Kathe ameweza kuupanga. Sasa je, dokta afanye hivyo au akubali video zipostiwe kama vile Kavumba alichokifanya? Kumbuka Kavumba aliweza kukubaliana na yote kisha akaweza kuondoka, na sasa hivi kabisa mji umeshatulia, mambo ni mapya kabisa, hakuna jipya linaloendelea. Kwa upande wako unashauri kipi? Lakini pia watu wengi sana wameumia sana swala hili la Kathe, kitu ambacho anakifanya kwamba anataka nini, kitu gani anachotaka hasa, kwa nini mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa basi bado mambo yanaendelea tu na anaendelea kuwaumiza watu na anamuumiza Mr. Manyanya. Lakini pia kwa upande wa Mr. Manyanya itakuwaje? Lakini tukutoe hofu tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia tamthilia hii, watu wengi sana wamelalamika. Sasa ni hapo kuweza kufahamisha kile kilichopo nyuma ya pazia, hasa kwa upande wa sini, jinsi mpangilio utakavyokuwa. Hasa nikikukumbusha kwamba kumbuka tayari Manyanya ameshapewa mwanga kwamba kifo cha mtoto pamoja na mama, kifo hicho kimesababishwa na mtu. Kuna mtu ambaye alikuwa nyuma ya pazia ambaye amesababisha kifo kiweze kutokea. Kwa hivyo Manyanya hapo kashapata mwanga. Kwa hivyo lazima aanze uchunguzi wake, ambapo rasmi atawakamata tu mapema, japo ni kitu ambacho kimehuzunisha sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa tuzungumza vitu vingi kweli kweli, lakini kikubwa zaidi nitakufahamisha mambo makubwa sana ambayo amekuwa akijiri, lakini pia tukijaribu kutazama pande hizi na hizi, lakini pia nikufahamisha ukweli wote kuhusiana na kile kinachoendelea. Ukweli ni kwamba kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, huwa tunazungumzia kuhusiana na mambo mengi yaliyopo nyuma ya pazia, lakini pia nje ya pazia. Ukweli ni kwamba ishu ya Matilda kuweza kuondoka au kutengenezewa sini amefariki haikuwa ipo kwenye mpango, ni vile tu mambo ya kifamilia yameweza kusababisha, ambapo Matilda ameweza kuomba aweze kupumzika kutokana na familia kumwambia aweze kustop au kuweza kupumzika kwanza aweze kulea mtoto kutokana na jinsi ambavyo majukumu yamekuwa ni mengi, amekuwa akikosa muda wa kulea mtoto. Kwa hivyo imebidi iweze kuwa hivyo. Kwa hivyo kabidi iweze kutengenezwa mpango ambao umeweza kutokea ili kusudi iweze kuwa hivyo. Sasa maswali yamekuwa mengi sana, watu wengi wakiotaka mbadala, labda ilitokee jambo. Watu wengi wengi wamesema kwamba ni bora hata angalau wangembadilisha sasa akabadilika mwingine, lakini yote kwa yote yameibuka, lakini pia imetokea iweze kutengenezwa hivi ili kusudi kuweza kuibua hisia sana katika movie hii. Sasa je, ni yapi ambayo yanayokwenda kujiri? Je, Violet atarejea huku kwa Manyanya kuweza kumpa faraja? Ni kipi kitakachoendelea? Nikualike, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa wale ambao utakuwa ukipata updates zaidi na kufahamu juu ya yale ambayo yanayokwenda kuendelea na kujiri. Kwa kuanza moja kwa moja, tuanze uchambuzi wa kina tukizungumzia kwa ujumla, lakini pia nikiona nafasi nzuri ya kuweza kufahamisha ni yapi ambayo yanayokwenda kujiri. Moja kwa moja tumeweza kuona namna gani Manyanya alivyoelekea hospitali kule kwenda kuona ni kipi kinachojiri. Baada ya hapo, baada ya kufika kule, pia familia ya Matilda waliweza kufika. Baada ya kufika kule pia kilikuwa ni kilio kizito sana, kwa sababu tunajua kabisa familia yake wamekuwa wakimpenda sana na walikuja kama walivyo. Kipindi kile tunakumbuka kabisa, kama umeanza tamthilia hii mwanzo hadi mwisho, basi hiyo familia ndio hiyo hiyo, basi inafahamika vizuri sana. Wamekuja pale, mama yake amedondoka chini, amezimia kweli kweli, hali yake ni mbaya kutokana na maumivu makubwa sana anayoyapata, hasa kuweza kusikia mtoto wake amefariki, kitu ambacho kinaumiza sana. Moja kati ya sini ambayo imeumiza sana watu wengi ni hiyo sini. Sasa ishu nyingine pia kama tulivyoona ndio hivyo, Manyanya hana la kusema na afanyije sasa, hana kitu cha kufanya hapo, ni kuona namna gani itakavyokuwa hizi hatua zitakuwa ni episode za majonzi sana. Lakini pia tumeweza kuona kwa upande wa Alwatan Kavumba. Katika hatua iliyopita tuliweza kuona Aliweza kumchukua Shaimana na kwenda kumbaka, na sasa hapo amemuumiza kwelikweli, na mwisho wa siku sasa kinachofuata hapo ndugu zake wameamua sasa wakubaliane waweze kwenda kwa mwenyekiti. Kwa hivyo Kavumba alikuwa muda mrefu hayupo hapa. Lakini sasa kitu cha kunoti ni kwamba kuna mmoja mwanakijiji ameweza kusema kwamba hizi tabia hazikuwepo hapa kijijini. Sasa ngoja tukamshtaki huyu, manake Kavumba anaelekea kwenye matatizo makubwa sana. Anaenda kwenye majanga ambayo hatutarajia na hatuamini juu ya kile kinachokwenda kumkuta kutokana na jinsi ambavyo kwa sasa mambo yalivyo moto kwelikweli. Ama hakika hii ni hatari zaidi. Kavumba alichokifanya ni noma, kwa sababu shilingi tu 10,000 tu 10,000 imemfanya aweze kumuumiza huyu mdada, pengine ambapo huyu mdada anaweza akatumia dawa nyingi sana kuweza kujirejesha katika mfumo wake, hasa zaidi ya 10,000. Kwa hivyo hii ni shida na ni kitu kibaya sana ambacho kinabidi kiweze kukemewa sana kwenye jamii, na watu kama hawa hawahitajiki kabisa. Inabidi waweze kupewa mke, waozeshwe kwa lazima kusudi waweze kutulia, waache mihemko. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili la Mr. Kavumba? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia dondosha maoni yako kwa upande wako. Lakini pia issue nyingine tuliweza kuiona hapa, umeweza kuona kitu cha kushangaza kidogo, na kila siku haya mambo yapo na yanaendelea kwenye jamii, ni kwamba Aileen ametoka pale, japokuwa ametoka kuvurugana na yule jamaa ambaye bodaboda siku zote kama tunavyomfahamu, japo yule bodaboda pia kuna relation ya aliweza angejua kama huyu ni dada yake na Vai, ingekuwa ni hatari zaidi, angejua ingekuwa ni noma. Sasa issue ni kwamba Aileen anarudi. Sasa wakati anarudi anaita, kama asingeita basi angefika kaingia moja kwa moja, basi angeweza kuwafumania, lakini alivyoita pale alijua labda amefunga. Sasa issue ni kwamba wakati anafika pale anawafumania, anakutana na mdada anakimbia. Yule mdada akatoka mle kwa sababu tukapewa vipesa pesa na nini, kwa hivyo moja kwa moja hapo pesa zile pesa zilizokuwa kwenye kakopo ndo hivyo zimekwenda na maji. Sasa hapo hana cha kujitetea kabisa huyo ambaye ni Mdeme, kwa sababu amefumaniwa, hana la kusema. Katika hatua itakayofuata ndio atakaposema sasa, ambapo huko itatokea varangati zito sana. Varangati hilo litakuwa ni la kukata na shoka vibaya mno, ambapo itakuwa ni moto mkubwa sana, hakika itakuwa ni noma, japokuwa wote kwa wote wameshazoeana na wamekuwa wakifanya hayo mambo, lakini pia imekuwa ni kama wote wanaona ni kawaida. Kama ingekuwa ni mara ya kwanza kabisa, basi Aileen angeweza kumkamata yule mdada na kuweza kumpiga, lakini haishazoea vitu kama hivyo. Lakini hapo inabidi aweze kuona ni namna gani atakayofanya ni kusudi kuweza kuona jinsi gani atakavyo hakikisha maisha yanakwenda tofauti na jinsi ilivyo, japokuwa Mdeme inabidi aweze kubadilika kutokana na mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya. Issue nyingine pia ambayo tumeweza kuiona hapo ni ya Mudi Muzungu kutoroka. Mudi Muzungu anataka kwenda sehemu japokuwa hajui anaelekea wapi. Kwa hivyo yote hayo yapo katika hatua inayofuata, japokuwa Mudi Muzungu anataka kuweza kuelekea town, japokuwa sasa issue ni kwamba kuna mama yule ambaye alikuwa akiuza baa pale, akiuza pombe pale. Sasa yule mama pindi watakapoanza kumtafuta huyu Debora, basi moja kwa moja watamkamata huyu, watataja kwamba Mudi Muzungu ndo alikuwa naye. Watakapokuja huku watamkuta hayupo, moja kwa moja watajua ametoroka. Baada ya kukuta pia ndani hamna vitu, basi watajua moja kwa moja ameweza kutoroka naye. Hapo ndipo ambapo msako utakapoanza rasmi kuweza kumsaka Mudi Muzungu. Japokuwa Mudi Muzungu atapitia harakati harakati nyingi, lakini mwisho wa siku tunasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Haya hapo kwenye jamii na naendelea. Kitu cha msingi ni kwamba unatakiwa kuweza kujifunza. Sini ya mwisho ni ile ambayo Kathy ameweza kumpa maelekezo huyu ambaye ni dokta. Sasa maswali makubwa ni kwamba je, dokta atafanya? Dokta atafanya, japokuwa sasa mambo yanakwenda kumgeukia, japo atakuwa hafahamu, lakini sasa ukweli utafahamika, Manyinyi atafahamu ukweli wote na atakachokifanya kitakuwa ni kitu kizito sana. Endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network. Movie hii huwa inarushwa kupitia channel ya Baba Asma. Shout nyingi sana kwa Baba Asma, lakini endelea kufuatilia hapa hasa kwa uchambuzi, hasa ukidondosha maoni yako kwa upande wako. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you Or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kiukweli Kathe ni mtu mbaya sana. Hadi hapo bado anaendeleza kupanga mipango yake mingine. Kumbuka lengo lake ni kuweza kumuumiza Manyanya kabisa. Ikumbuke kuwa hapo awali alipanga kwamba ataweza kulipiza kisasi. Kumbuka aliweza kuchapa mikanda, aliweza kupitishwa kwenye mambo mengi sana. Akaahidi kwamba lengo lake kwamba ipo siku atakuja kulipiza kisasi. Baada ya kulipiza kisasi kwa Kavumba, sasa amekuja kukamilisha kwa Manyanya. Sasa je, ni kitu gani ambacho Kathe anakitaka hasa pindi ambapo yote yatakapotokea? Lakini kumbuka Manyanya ameshapata kitu cha kipekee kabisa. Ameweza kuambiwa kwamba huyu Matilda pamoja na mtoto wake ambao wamefariki, wameuawa, wameweza kutiliwa sumu wakaweza kufariki. Kwa hivyo moja kwa moja Manyanya kupitia hicho kidogo tu alichokipata lazima aanze uchunguzi wake, aweze kutafakari na kuweza kuona kwamba nani ambaye yuko nyuma ya huu mpango. Kwa hivyo kutokana na hili pia itabidi aweze kuangalia kwa upande wa dokta kwamba huenda dokta pia yupo nyuma ya huu mpango baada ya kuwa ameshakwisha kupewa taarifa hizi. Na hii itajidhihirisha mara tu baada ya kuweza kupewa taarifa na polisi kwamba dokta amesema kwamba Manyanya ndio anayehusika, na baada ya hayo basi Manyanya atajua kwamba moja kwa moja dokta ndiye anayehusika. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na imani una hamu kubwa sana kuweza kufahamu vitu vingi kweli kweli. Kikubwa zaidi au mbaya zaidi ni kwamba episode imekuwa ya huzuni sana ukilinganisha ni kwamba tumeweza kuona wazazi wake na Matilda, hasa mamkubwa, mamdogo wake, shangazi yake pamoja na mama yake, lakini pia ndugu zake wote wakina Aika wote wameweza kutokea pale ambapo wameonyeshwa na hisia ngumu sana, wameshindwa kuvumilia, wameonyesha wazi kwamba ni hatari zaidi. Hasa mama yake pia ameweza kudondoka chini na kuweza kuzimia, kitu ambacho kinaashiria maumivu makali sana ambao wanayopata na wanashinda waelezeje. Kumbuka tu ni siku chache tu zimepita, wamefurahia sana na kuweza kupiga vigelegele mara tu baada ya kuweza kuona kwamba Manyanya sasa ameweza kumuua Matilda. Lakini leo hii mkeka unapinduka, mambo yanabadilika kabisa, yanakuwa tofauti, kitu ambacho ni hatari zaidi na kinazidi kuwapa wasiwasi mkubwa sana sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa utapata nafasi ya kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha mambo mengi kwelikweli, hasa nikikujuza ni yapi ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata. Sasa tumeweza kuona ni kwamba tayari Manyanya ameenda hospitali kuweza kuona miili na ilikuwa ikifanyiwa postmortem, yani ikifanyiwa uchunguzi kuweza kuona ni namna gani, na majibu yakatoka kwamba miili hiyo inaonyesha wazi imeweza kuuawa kutokana na kuweza kupewa sumu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyoisha. Sasa je, ni maisha gani mengine ambayo yanakuja kuanza? Ni maisha magumu sana ambayo yanakuja kuanza. Manyanya anakuja kupitia kipindi kigumu sana. Hapa ndipo wakati ambapo pia Violet itabidi aweze kuja kumpa faraja, lakini Manyanya atakuwa hana hamu tena na nini, mwisho wa siku itabidi tu aweze kupokea faraja ya Violet. Sasa je, una hamu au unatamani Violet aweze kurejea kwa Manyanya? Na imani kubwa sana watu wengi wameumizwa sana na kifo cha Matilda. Baadhi ya wana mitandao pia ambao wamekuwa wakipitia mtandaoni waliweza kusema na kumshauri Babasi, Mabasi jamani, fanya kama vile iwe ndoto, lakini ni ngumu sana kuweza kufanya iwe ndoto kwa sababu tayari kuna ndoto ni ngumu sana, hasa pale ambapo jirani alipopiga simu. Lakini pia kumbuka ile scenario ya kwamba tayari alikuwa ametoka hospitali, kwa hivyo ni ngumu sana. Hiyo imeshatokea, na hii imetokea kwa sababu kuna sababu ambazo pia nimeziweka hapa katika channel hii ya Bongo Movie Network, ambapo nimekufahamisha vitu vingi sana kuhusiana na Matilda kwamba ni kipi kilichojiri, ni sababu gani ambazo zimepelekea hadi aweze kufanya hii sini ya kuweza kuuawa. Nimeelezea sana. Sasa tuendelee zaidi, hasa tumeweza kuona pia Shema ameweza kubakwa. Mwamba amembaka. Yule ni nani? Huyu ni Alwatan Kavumba. Lakini kumbuka Alwatan Kavumba ameweza kufahamika. Alichokifanya ni kwamba kimeweza kufahamika na sasa wanakwenda kwa mwenyekiti kuweza kumshtaki. Kumbuka amekuja tu siku chache tu hapa mtaani, lakini mwisho wa siku ameharibu mambo mapema mapema, yani maana yake amejikuta akifanya mambo ya ajabu sana, hasa kuweza kumbaka huyo binti kisa tu shilingi 10,000. Ni kitu kibaya sana na muumiza, wakati hela zenyewe hizo ni kidogo sana. Hii ni hatari. Lakini pia tumepata burudani ya kuweza kufurahia juu ya tukio lililotokea bana. Tumeweza kuona Mr. Mdeme akiwa anafanya mambo yake bana gengeni mle ndani. Ilikuwa ni fumanizi fulani hivi ambalo kiukweli lilimwacha hoi sana. Kwa upande wa Aileen ameshtuka sana. Mdeme amefanya kitu cha hovyo sana kutokana na jinsi ambavyo ukizingatia, ukiangalia mazingira aliyopo kwa sasa wanapambana na nini, na ukiangalia ni kwamba Aileen alikuwa ametoka amechoka kinoma, lakini mwisho wa siku anarudi hivi anakuta eti huyu ambaye ni Mdeme anatoka na mwanamke, kitu ambacho ni hatari sana. Ukijaribu kukizingatia ni kwamba hapo inakuja kuibuka vita kubwa sana ambayo sio ya kitoto au sio ya kawaida. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umejifunza kitu, lakini ukawa unajiuliza kwamba je, ni kitu gani hasa ambacho kinachokwenda kujiri hapo mara tu baada ya Aileen kuweza kumfumania Mdeme. Hapo unakuja kuibuka ugomvi mkubwa sana. Kumbuka ni kwamba Aileen anamjua na ndio maana hajashangaa sana. Lakini kupitia hili basi kuna namna ambavyo sasa ataanza kuweka mipaka na nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo atavirekebisha, lakini hilo ni jambo la ajabu sana. Kwa upande wako je, umelionaje? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia tuweze kuendelea huku nikikufahamisha kama nilivyokujuza. Lakini tukio lingine ambalo tumeweza kuliona ni kwamba hapa ni Mr. Mudi Muzungu pamoja na Debora ambao wameamua kuweza kutoroka. Wametoroka moja kwa moja, wameamua kutoroka. Sasa kutoroka kwao naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi wamejiletea matatizo makubwa sana. Wanatoroka kipindi ambacho ukijaribu kuangalia ni kwamba kipindi hiki wanachotoroka ni wakati ambao kwa sasa hivi kuna mtu mmoja anayejua hili swala. Kuna ule bi mkubwa ambaye alikuwa anauza baa pale, anafahamu taarifa zote. Kwa hivyo pindi watakapoanza kumtafuta na baadaye watakapokuja kwa Mudi Muzungu hapa, watajua kwa moja kwa moja kwamba Mudi Muzungu ndiye ambaye ameweza kutoroka na Debora. Kwa hivyo kukimbia kwa Mudi Muzungu sio suluhisho, lakini suluhisho ilibidi waweze kuona namna gani watakavyofanya. Sasa swali kubwa ni kwamba je, Mudi Muzungu anaelekea wapi? Mudi Muzungu anaelekea wapi? Mudi Muzungu bana anataka aweze kuelekea town huko. Anataka aweze kuelekea town kuweza kuona wataishije, lakini japo mambo yatakuwa ni magumu sana kwa sababu huyo ni mwanafunzi, lazima aweze kutafutwa. Sasa issue ya mwisho kabisa ni kwamba tunamkuta dokta. Dokta ni Lamso. Lamso kapewa masharti mazito sana. Kaambiwa sasa aelekee polisi, amgeuzie kibao Manyanya, aseme kwamba yeye ndiye aliyehusika katika mauaji hayo. Hii kazi itakuwa ni ngumu sana hasa kwa upande wa dokta, kwa sababu Manyanya ni msomi, ni mtu ambaye amesoma, manake anaelewa baadhi ya vitu. Kwa hivyo baadhi ya vitu hatakubali kabisa, yani au vitaleta picha tofauti kabisa na namna ambavyo tofauti na jinsi ambavyo anavyofikiria Kathe. Kwa hivyo hii ni kazi kubwa sana, na hii yote tu ni kwa sababu ya nini? Ya video ambazo zilivuja. Video ambazo ukijaribu kuangalia ni kwamba ni video moja tu. Sasa Je, unamshauri kipi dokta? Kwa sababu mwenzake ambaye ni Kavumba alikubali tu zikapostiwa, mwisho wa siku yakaisha, hadi sasa hivi ameweza kuisha. Je, dokta afanyeje? Dokta aweze kufanyeje? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu tuweze kukutana katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Kiukweli Kathe ni mtu mbaya sana. Hadi hapo bado anaendeleza kupanga mipango yake mingine. Kumbuka lengo lake ni kuweza kumuumiza Manyanya kabisa. Ikumbuke kuwa hapo awali alipanga kwamba ataweza kulipiza kisasi. Kumbuka aliweza kuchapa mikanda, aliweza kupitishwa kwenye mambo mengi sana. Akaahidi kwamba lengo lake kwamba ipo siku atakuja kulipiza kisasi. Baada ya kulipiza kisasi kwa Kavumba, sasa amekuja kukamilisha kwa Manyanya. Sasa je, ni kitu gani ambacho Kathe anakitaka hasa pindi ambapo yote yatakapotokea? Lakini kumbuka Manyanya ameshapata kitu cha kipekee kabisa. Ameweza kuambiwa kwamba huyu Matrida pamoja na mtoto wake ambao wamefariki, wameuawa, wameweza kutiliwa sumu wakaweza kufariki. Kwa hivyo moja kwa moja Manyanya kupitia hicho kidogo tu alichokipata lazima aanze uchunguzi wake, aweze kutafakari na kuweza kuona kwamba nani ambaye yuko nyuma ya huu mpango. Kwa hivyo kutokana na hili pia itabidi aweze kuangalia kwa upande wa dokta kwamba huenda dokta pia yupo nyuma ya huu mpango baada ya kuwa ameshakwisha kupewa taarifa hizi, na hii itajidhihirisha mara tu baada ya kuweza kupewa taarifa.